Nikawa najiuliza baadaye nikaamka pale kitandani kama sijitambui hivi, yaani mwili kama unaongozwa hivi. Nikaenda kufungua mlango wa chumbani kwangu, nikaanza kwenda hadi mlango wa kutoka nje. Nimefungua hivi mlango nikakuta watu wamekaa, walikuwa wamama kama watatu na baba mmoja, alafu na wafahamu wote wa huo mtaa, wamevaa nguo nyekundu na wanawake wamejifunga kwenye kifuani, wamejifunga vitambaa vyeusi. Walikuwa wanacheza, wakaanza, "Dickson, njoo njoo." Nikawa nashangaa, ni akili sijaelewa, yaani akili kama
Yaani vile vitambaa ambavyo wanatumia waganga na wachawi.
Eh, vile vyekundu na vyeusi. Nikawa sijaelewi pale, yaani akili inaongozwa tu. Baadaye nikaenda hadi pale walipo wenyewe, nikafika nikapiga magoti, yaani akili nahisi kama sijifahamu, sijielewi kabisa. Baadaye mmoja ni rafiki yake na yule mama wa mtaani kwetu akawa amekamata mdomo akaniachamisha hivi hapo, akanishika kabisa, akaachama hivi mdomo, akachukua kilizi akakiweka mdomoni kwangu, akachukua na kijiti kilikuwa huo mti alikuwa ameufunga kama mkia wa ng'ombe hivi na manyoya manyoya mengi, alafu akaanza kile kitu alichoniwekea kiilizi, akaanza na kuchomeka kile kimti, anang'ang'aniza kiingie sasa, kiingie hadi nani tumboni. Sasa kile kikakwama hapa, akawa anang'ang'aniza na chuma ule mti ili kizame. Baadaye mimi akili kama ikarudi, nikaona mtu akashuka kama akashuka kutoka juu, yani kishindo hivi. Nikaangalia hivi, alikuwa amevaa vazi leupe, alafu ana mabawa hivi, mabawa anayapiga hivi yana nani hivi anapepea. Baadaye wale watu akawagusa tu na bawa lake, yani bawa moja akatanua hivi, akawagusa machoni kama wakaanza kupofuka, wakawa wanatapatapa hivi. Baada ya hapo akaja akanishika yule mtu akanishika hapa kwenye koo, akafanya hivi, kile kitu kikaanza kurudi. Baadaye sauti ikatoka, nikapiga kelele, baba akatoka ndani anakimbia. Akafika akaja kuniangalia akasema nini nini. Yule mtu akapotea, yule mwenye mabawa akapotea, na wale wote walikuwa
Hebu tueleze huyo mtu mwenye mabawa ambaye alikuja kukuokoa pale, kutoa ilizi ambayo yupo kwenye mdomoni, kwenye koo, Alikuwa ni mtu wa namna gani?
Ndio. Ndio.
Umesema tu mwenye mabawa, mabawa ya namna gani? Unaweza ukatuelezea kwa picha ambayo labda ulikuwa unaiona?
Nikataka kupiga kelele, akaniambia hapana, kuwa na amani, mimi ni malaika. Akajitambulisha, mimi naitwa Malaika Gabrieli, na hapa nilipo nimekuja kukuijia, tuongozane moja kwa moja hadi mbinguni. Upo tayari Dickson? Nikasema ndio. Akasema naomba mkono wako. Nikawa nampa huku naogopa, akaniambia kuwa na amani. Nikampa mkono akanishika, baadaye akaniambia twende. Tukaanza kupita kabisa sebuleni, naona kila yeye akatangulia mbele, mimi niko nyuma. Nikawa naona kila akikanyaga chini mguuni mwake unyayo wake unabaki pale chini unang'aa. Akikanyaga kila hatua, akitoa tu mguu pale chini panang'aa. Baadaye akaniambiaje, tumefika nje, akaniambiaje tuondoke. Akanikumbatia, akaniweka nani kifuani mwake kwenye mbawa, akanikumbatia, akaanza kupiga mabawa hivi, upepo upepo, akaanza kupaa sasa, tukaanza kupaa. Nikawa naangalia mazingira ya chini barabarani, unaona magari, unaona nyumba. Ulikuwa wakati wa usiku. Sasa wakati tunaenda tukafika sehemu kama barabarani hivi, ikawa inataka kama kutokea ajali usiku ule barabarani, ilikuwa ni lori na kigari kidogo kama haisi, zikataka kama kugongana. Ile malaika akafanya tu hivi bawa yake akaisogeza ile gari ndogo pembeni, afu yani zile gari ile gari kubwa ikayumba tu kidogo, afu ikaendelea kwenda. Nikawa nashangaa, tukazidi kwenda kwenda, tumeenda tumefika sehemu ya juu kabisa, nikaachia kuziona nyumba barabarani, magari, nikaanza kuona giza tu huku chini. Tumeenda tumeenda, baadaye yani kama tukatoboa anga hii, tukaitoboa tukaingia ndani huko kama yani tukatoboa tukaingia ndani zaidi. Tumefika kule nikaanza kushangaa mazingira, naangalia, unaona yani ni kuna miti, kuna watu wanafanya kazi kule, wanaendelea tu vizuri.
Yaani kuna miti kama huku jinsi ilivyo.
E, yani kuna miti tu mizuri yani, alafu watu wanafanya wanatabasamu tu vizuri. Akaniambiaje, karibu.
Baadaye wakakaa upande wa kulia. Likaja tena kundi lingine la watoto wadogo malaika, walikuwa wengi. Kaambia wale ni watoto wadogo ambao wanakaa kwenye zile ngazi anapokaa Bwana Yesu. Wakafika kweli wale malaika wakapangana pale, wakatosha wote wale watoto watoto. Baadaye akasema anakuja Bwana Yesu. Nikawa ile shauku moyoni nasema nataka nimuone, nataka nimuone. Baadaye nikaanza kuona mtu anakuja akiwa yani yuko juu yani anakuja anapaa juu, anapaa anapaa. Nikaanza kumwangalia kiumbali, macho yangu yakaanza kama kufifia nguvu, nikashindwa kama kuangalia hivi, nikawa naona kama yani nafumba hivi, siangalii vizuri.
Ndio.
Akazidi kuwa anakuja anakuja, baadaye akakaribia malaika yule akapiga magoti, akainama, akasema amani, akasema amani iwe nawe bwana wangu, akasema iwe kwako pia. Baadaye akasema nimetimiza nani, nimetimiza jukumu langu, nimemleta mtoto wako Dickson kama ulivyoagiza, ee Mungu wangu. Akasema basi, akainuka yule malaika. Mi pale nikawa miguu yangu ikawa kama imeishiwa nguvu, nikajikuta nimepiga na mimi magoti.
Leo tupo na kijana hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika kuna mambo mengi sana ambayo amepitia kwenye maisha yake na mpaka leo hii yuko na sisi hapa Foxe TV. Na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu mambo yakawe sawa. Atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii yuko na sisi hapa Foxe TV. Mambo vipi kijana?
Poa.
Safi?
Safi.
Haya, tungependa kuanza, unaitwa nani, mzaliwa wapi, mpaka leo hii uko na sisi hapa Foxe TV?
Kwa majina inaitwa Dickson Petro, ni mzaliwa wa Mwanza, ni mtoto wa nne kati ya familia ya watoto wanne, mtoto wa mwisho.
Ndio.
Mimi nimetoka Mwanza na historia yangu ya maisha, mimi nimebahatika tumezaliwa wanne. Sasa katika malezi sikubahatika kulelewa pamoja na baba na mama. Tulikuwa wawili, mimi na dada yangu ambaye namfuata.
Lakini wengine hao walibahatika kulelewa na baba?
Hapana, au nimekuwa sijawafahamu mpaka nimekuwa nikajitambua, ndo unaanza kusikia huyu hapa kaka yako, tukafahamiana sasa ukubwani. Ila ambaye nimekuwa namfahamu dada yangu ambaye yeye tumelelewa kutoka kwa bibi hadi kwa yule mama ambao tukafika hapo. Ndio.
Tuendelee.
Sasa wakati tupo kwa bibi na umri kama wa miaka kama 5 nimeishi na bibi pale mimi pamoja na dada yangu. Baba tulikuwa tunaongea naye kwenye simu, mama tulikuwa tufahamu yuko wapi. Mnasikia simu baba anawapigia, nawatumia hela ya matumizi, mnanunua madaftari pale. Maisha yanaenda. Sasa hali ikazidi kuwa ngumu, bibi akaugua, ameugua pale bibi. Sasa tukawa hatuna msaada zaidi, baba naye ukimpigia simu sometimes simu haipatikani. Ikapelekea nikawa naingia kwenye mambo ambayo yani sio, unaenda na ukitoka shuleni unaenda unaokota yale madasani yale ya maji, unaokota unaenda,
Yaani chupa zile za maji ndio unaziokota.
Unaziokota zile chupa unapeleka dukani, unaenda kuuza shilingi 100 100 chupa moja. Ukipata hata 1000 unaenda mnachukua mboga kama ni dagaa mnakula pale nyumbani.
Kipindi hicho bibi anaumwa.
Anaumwa bibi. Tukazidi kuendelea vile, mwisho wa siku bibi akazidiwa kabisa, akawa amesafirishwa akapelekwa sehemu moja inaitwa Kahama huko. Nikabaki mimi na dada yangu, tukazidi kukaa pale, naendelea vile vile, natoka shuleni naenda mtaani naokota mabomboni haya nauza. Sasa tukasema maisha mbona yanakuwa magumu, kwa nini tusimtafute baba? Tukawa tumemtafuta baba, alikuwa yeye anaishi sehemu moja Katoro, Geita, mkoa wa Geita. Tukamtafuta, akasema njooni wapi? Njooni hapa nyumbani. Tukawa tumeondoka mimi na dada yangu, tukafika hadi nyumbani pale. Dada yangu alikuwa kidato cha pili, mimi nilikuwa kama darasa la sita. Tukahamia sasa Katoro rasmi. Tumefika pale, yule mama alikuwa na watoto wawili mapacha.
Tumeishi naye pale siku ya kwanza vizuri, tukaishi naye.
Huyo ni mama wa kambo.
Eh, wa mama wa kambo. Akaanza kubadilika sasa. Unaenda shule, mimi niliombewa uhamisho, ila kwa dada ikawa kuna changamoto kwanza, yeye alikuwa form 2, sasa ile process uhamisho ikawa yeye changamoto. Nikaa naenda shule nikirudi unakuta sometimes chakula hakipo na unakaa tu kimya. Sometimes tena unakuta chakula bahati nzuri ukikikuta, ila kama ni mboga imewekewa chumvi nyingi unashindwa kula. Endelea vile.
Na ulivyokuwa unaona kwamba alikuwa anaweka chumvi nyingi makusudi?
Makusudi ili tusiweze kula.
Ila cha kwake anakuwa anaweka kawaida tu, anakula
Cha kwake pamoja na watoto wake. Sasa tumekaa vile, watoto wake nilikuwa nasoma nayo shule moja ya msingi. Ile tukitawanyika tu kutoka shuleni, wenyewe wanawahi mbele, hawataki hata muongozane, wanawahi, kumbe wenyewe wanawahi nyumbani. Wakifika wanakuta wameshatunziwa chakula. Wakifika wanakula chakula, wakimaliza wewe ambao bado uko nyuma unakuta tu kama ni mboga imewekewa chumvi nyingi, alafu unga unafungiwa chumbani.
Na siku wewe ukiwahi wao wamechelewa inakuwaje?
Ukiwahi wao wamechelewa, chakula ukikuti, maana kinakuwa kimefungiwa ndani kwa yule mama, fungua anazoea.
Ah, kwa hiyo wao wanaingia chumbani wanakula huko, nyewe mna
Eh, nyewe mko tu sebuleni pale. Sasa tukazidi baadaye dada, siku moja nimeenda shule, nimekaa kule, narudi nyumbani nikakuta barua, dada ameniandikia barua, alafu akaiweka kwenye nguo zangu kwenye begi. Akasema kwamba mdogo wangu, maisha naona magumu, mimi nimeona niondoke, ngoja niende nikatafute kazi za ndani, ila usimwambie baba kwamba nimetoroka, ila tutakuwa tunawasiliana, nimekuandikia namba hapa, ukiwa na shida nitafute ili niwe nakusaidia, maana naona maisha huwezi ukasoma vizuri, chakula hakipo. Baba naye ndio hivyo, ukimuelezea hawezi akaelewa, anaona kama unamsingizia mama huyo. Kwa mimi naondoka, najua itakuuma sana, ila vumilia mdogo wangu, pambana.
Ina maana form 2 ulivyokuwa amechelewa kupata uhamisho, ina maana akawa yupo nyumbani dada yako.
E, akawa yupo nyumbani.
Lakini hata kama alivyokuwa anashinda nyumbani, chakula pia alikuwa hapatiwi.
Na alikuwa hapatiwi, pia alikuwa ananyanyaswa, unamkuta amekaa analia. Akaniambia mimi nimeondoka, nimeenda kutafuta kazi za ndani, kuna mtu ameniunganishia, naenda Mwanza, nimepata kazi za ndani, ila ukiwa na shida tu niambie, nitakuwa nakutumia hela kidogo nakusaidia. Niliumia sana hiyo siku, kwa maana yeye ndo alikuwa ananifariji, ukikuta kama hakipo chakula mzee, mnaongea tu mambo yanaenda, hata kama kwenye kosa alikuwa ananitetea kama hata ukipewa kazi, maana yule mama alikuwa ni mtu wa anafahamika sana mtaani pale, alikuwa anapokea hizi tenda kama kuna msingi unaanzishwa hata kujenga hadi boma inakamilika hadi nyumba, walikuwa wanamtafuta kusomba maji.
Sasa na baba alikuwa anafanya kazi gani mpaka mama alikuwa anasema chakula hamna ndani?
Baba alikuwa ni dereva wa mabasi ya anaenda mkoani, saa muda mwingi sana yupo nyumbani. Mara moja moja anapata kama emergency gari inaharibika, anakuja hiyo siku analala nyumbani. Ndio hivyo.
Sawa.
Sasa alipoondoka ikapita kama wiki, naenda shule unakuta chakula hakipo, unavumilia. Nikachukua namba ile nikaenda kwa jirani, nikatafuta simu nikampigia dada, nikamwambia dada ni hivi na hivi, akanitumia kama 10,000 nakumbuka, akaniambia hapo tulikuwa na bana bana matumizi huwa natumia kidogo. Nikasema sawa. Unaenda shule ukikuta chakula hakipo, unaenda gengeni unachukua kama ni wali unakula, ukirudi chakula cha usiku pale ndo kidogo anakukaribisha, mnakula nao pale wote familia. Muda mwingine tena unaenda shule ukikuta chakula hakipo tu na unaenda gengeni. Saa pale nyumbani walikuwepo wapangaji, ilikuwa nyumba ni nyumba kubwa na vyumba vingi, kuna wapangaji. Kuna mpangaji yupo wa kiume alikuwa anaitwa Michael, alikuwa anafanya kazi stendi. Sasa akaniambia mdogo wangu, tulikuwa na mazoea sana na ukaribu naye, alikuwa ananitetea. Muda mwingine ananiita chumbani kwake, ananiambia umekula? Hapana. Ananiambia chukua hichi hapa nani chakula kula, au hapa ile kula. Sasa tulikuwa na ukaribu naye. Siku moja akaniambia hadi Hizi hapa nguo nifulie, nitakuja nikupatie shilingi ngapi? 5,000. Akaniachia nguo, nikamfulia vizuri, nikaanika. Vile mazoea yakazidi, akawa ananiachia nguo mara kwa mara siku za weekend, Jumamosi nafua. Nakumbuka siku moja saa nimetoka shuleni Ijumaa, tukaambiwa kwamba mnabidi, kipindi hicho niko la saba, nikaambiwa mnabidi mrudi saa 9 kwa ajili ya kujisomea. Nikasema sawa. Ile nimefika nyumbani nikamkuta yule mama alikuwa anasomba maji.
Hiyo mwaka gani ambao ulikuwa darasa la saba?
2021.
21.
21. Nakumbuka sasa nimetoka shuleni siku Ijumaa, nikamkuta mama yule akaniambiaje, nikamweleza vizuri tunarudi shuleni kwa ajili ya tuition. Akasema ukitaka kurudi tuition unabidi kwanza unisaidie kusomba maji maka unaona lile boma nimepewa tenda, usombe kama ndoo 10, baadaye nitakupa 5,000 afu utarudi shuleni. Sawa, nikasema sawa. Naye akamwelekeza yule mama mwenye kisima, akamwambia kwamba huyu hapa atakuwa anasomba, wewe muhesabie ndoo afu gharama utaniambia. Nikaanza kusomba pale, nikasomba, yeye akaacha kusomba akaenda nyumbani, akaniambia kwamba ngoja na wadogo zako wakirudi kutoka shuleni watafika watakuja kukusaidia. Nikasema sawa. Nikasomba nikasomba, nifikia kama ndoo karibia 19. Siwaoni wanakuja, lakini nikipita nyumbani nawaona wapo wamekaa pale wanacheza tu na mama yupo pale nyumbani anapika. Lakini sikutaka kuulizia, nikazidi kusoma.
Ndio.
Nimeenda trip ya mwisho, nikafika pale kwa mafundi, nimechoka, shingo naiona kama nzito, kugeuza hivi nashindwa. Ile nikataka kushusha sasa hivi ndoo, nikajikwaa kwenye jiwe, ikapasuka ile ndoo. Ikapasuka chini. Nakumbuka akaja anakimbia akafika akachukua fimbo chini akanipiga. Alinipiga kichwani, damu zikaanza kutoka kichwani. Zikawa zinatoka damu, wale mafundi wakaanza kulalamika, wanalalamika pale. Akasema hii ndoo mnajua nimeinunua gharama gani, anaipasua sijui nini na nini, na leo hatakula. Baadaye pale wale mafundi wakasema hamna, msamee ndoo kitu gani, talipa hiyo ndoo. Kwanza mtoto amechoka, yeye unaona amesomba sana, amejaza mapipa mawili, mwache apumzike. Akasema sawa, tutaona kama na leo tutaona kama atakula. Baadaye nikakaa, sikwenda nyumbani hiyo usiku, nikawa naogopa kwenda. Nikawa nakuja nachungulia narudi, nachungulia narudi. Baadaye yule kaka Michael akaniona akaniita, akaniambia mbona unaogopa? Nikamueleza, akaniambia njoo ndani humu tulale kwangu. Nikalala naye. Baadaye asubuhi akapiga simu mama yule, nilikuwa namsikia akapiga simu kwa baba akasema siku hizi mtoto wako ameshashindikana, ameshajiunga na magenge ya mtaani hayo au vibaka wezi. Leo hajalala nyumbani, sijui amelala wapi, nahisi ameshaanza tabia mbaya, anajifunza huko kuiba. Hata wadogo zake hawa hapo kuwauliza, akawapa simu akasema kweli hajalala nyumbani. Akasema ngoja nitakuja. Kaka yule akaniambia usiogope, kaa tu, usiogope, mimi nitaongea na baba yako atakuelewa.
Ndio.
Akasema sawa. Baadaye ilikuwa Jumamosi, baba akaja wakati wa usiku. Akafika akaniita akaniambia nayosikia ni kweli? Nikamwambia ya aje. Akasema siku hizi ulale nyumbani, unarudi muda wa usiku, umeshindikana, shule huendi, huko mtaani tuna vibaka magenge ya watoto walioshindikana wa mtaani. Akasema hapana, mbona mimi mnanisingizia? Hata ukiwauliza watu wa karibu majirani, mbona hizo taarifa hawana? Akasema kwa hao wadogo zako wanakuongopea, wananiongopea mimi, wanasema kabisa ulalagi nyumbani. Akasema hapana. Akasema subiri tu, ngoja nifanye utafiti, nikigundua utaona. Akawa ameniacha. Akasafiri tena, akasema Jumamosi narudi. Nakumbuka ilikuwa Alhamisi.
Ndio.
Ile kaka Michael akaniambia, mdogo wangu, na nguo nyingi, alafu nakumbuka ile weekend ukufua, hizi hapa nguo utanifulia, alafu mimi nitakuja nikuangalie chochote. Nikasema sawa. Akaniachia funguo yake ya chumbani, alafu akaniachia na nguo zile.
Nikawa nimefua pale, baadaye zile funguo nikaenda kuzihifadhi namolala chumbani. Nikaenda kucheza mpira. Nimecheza kule mpira, baadaye wakati wa usiku narudi, nikazianua nguo zile nikaziweka chumbani kwangu kwanza. Baadaye yule kaka Michael akaja, nikaenda kuchukua funguo nikampelekea na nguo, akasema katika kukagua kagua vitu vyake na mimi nilikuwa chumbani kwake, akaanza kusema, "Mdogo wangu, mbona sioni hela hapa? Nilikuwa nimeweka hela mezani hapa kama 150,000, mbona sioni?" Akasema mimi sifahamu, sichukui, mbona si unanifahamu vizuri, kitu chako aga ninakiheshimu, hata vingapi umeweka humu na hela naona, lakini nakukabidhi, hata nikiwa nafua kwenye suruali nakuta hela, lakini nakurudishia. Akasema mimi shangaa, kama umeichukua nirudishie. Nikamwambia hapana, mimi kweli sijachukua, unanisingizia tu. Akasema sasa funguo nilikuachia wewe na nani mwingine anaweza kanani? Akasema mimi funguo nilizichukua nikaziweka ndani na malala, sasa sijajua. Akasema kumbe mdogo wangu hujachukua. Nikasema ndio. Wakati tunaendelea vile kuzozana, akaja yule mama, akaja akasemaje, kuna nini? Yule kaka akasema mimi niliacha hela kama 150,000 mezani na funguo nilimkabidhi huyu hapa Dickson, sana shangaa sizioni hela. Yule mama akaanza kusemaje, huyu kijana ni mwizi, si unaona nilikwambia mazoea yake, na wewe unaona ukaribu huo tayari ameshakuibia, nadhani ushahidi umeshaupata, maana nilikwambia hukunielewa. Akaanza kusema lakini mimi namwamini sana huyu kijana, hapo kutakuwa na kitu. Akaniambia funguo uliziweka wapi? Nikamwambia ndani kwangu. Akasemaje, mdogo wangu, hebu tulia, usiwe na wasiwasi, mimi nakuamini wala usiumie, mimi nitajua cha kufanya. Baadaye akaanza kusemaje, wewe tulia, nenda ukalale. Yule mama akasema hapana, unamwachaje mwizi hivi? Hapana tena, mimi asilale ndani kwangu, ngoja. Akachukua kufuli afu akanifungia chumbani kwangu, akafunga na kufuli, akafunga kwa nje, funguo akakaa nazo, nikalala chumbani mle peke yangu. Akasema asubuhi panapokucha tumpeleke polisi, usimchekechekee, tunaendelea kufuga kibaka.
Ndio.
Yule kijana akasema hapana, huyu hajaiba, mimi na imani namwamini sana. Yule kijana akasema hebu kijana wewe tulia, kesho mimi tutafanya utafiti, hela itapatikana tu. Akawa ameenda kulala huku, mimi nikawa nimefungiwa chumbani. Nimekaa mle chumbani hadi asubuhi. Baadaye akaja kunifungulia akasema kwamba tunakupeleka polisi. Yule kijana akasema hapana, mimi si ndo niliyeibiwa hela na mamlaka ya kusema chochote, hebu mwache. Akasema hapana, tumpeleke polisi. Akasema mwacheni, mimi nitajua cha kufanya. Akaanza kutishia yule kijana akasema kwamba nitaenda kwa mganga. Alikuwa anampima imani, akasema yani aliyeichukua ataona tu kitakachomtokea. Baadaye yule mama akawa kama anaogopa bila anaonyesha mashaka. Akasema je, mfano tukikulipa hiyo hela unaweza ukamsamehe tu mtoto wetu au usiende kwa mganga? Akasema ah, mimi naenda kwa mganga nitajua tu cha kufanya. Akasema hapana, hebu tukulipe hiyo hela. Mimi sitaki kulipwa, mimi naenda kuangalia aliyechukua ni nani, kama ni yeye basi nitajua cha kufanya. Alikosa la, akawa amekaa anafikiria anafikiria. Baadaye yule kijana akaniambia hapo usiende kwa mganga, ila najaribu kutishia nione nitaona tu usoni mwake, nitamsoma nitajua amechukua au nani. Akasema sawa. Wakati wa usiku tena ukafika, akasema huyu asilale na watoto wangu, atawafundisha tabia za wizi, ngoja alale peke yake. Akawa amenifungia peke yangu tena, nikalala peke yangu. Pakakucha tena. Baadaye yule kijana akasema bana, yaishe, mimi sitaki hata nilipwe, ila nishamfahamu aliyechukua, ila sitaki maneno mengi, tuendelee kuishi kama familia, sitaki wala yasikike huku na huku kuharibu sifa ya familia, yaishe tu. Baadaye akasema sawa. Akaendelea kuniamini, akawa ananipa nguo namfulia vile vile. Nakumbuka
Huyo mkaka alikwambia wewe kwamba mimi tayari nishamfahamu mwizi.
Aliniambia nishamfahamu wala sitaki mambo mengi. Nakumbuka saa
Ina maana aliochukua hizo pesa ni huyo mama yako wa kambo.
Alizichukua yeye. Nakumbuka saa hiyo siku saa nikawa nimelala usiku, nipo najisomea.
Baadaye umeme ukakata. Nilikuwa na wadogo zangu wale wawili wa kiume. Nikawa ulipokata umeme nikasema sasa hapa nitajisomea kweli? Nikasema ngoja tu nilale. Nikawa nimelala. Baadaye usiku wa manane nikaanza kusikia dirishani kama naitwa Dickson, Dickson njoo. Nikaamka kutoka usingizini nikasema au naota. Nikasema hebu ngoja, nikakaa macho. Nikaanza kusikia tena Dickson, Dickson kama mara tatu, njoo. Nikashtuka nikawaamsha wadogo zangu, nikamwambia hivi nyinyi mnasikia nini? Nikasema hamna. Nikakosa usingizi, nikamwambia mimi naona kama naitwa. Nikasema hamna, lala, labda unaota. Nikakaa, nikaanza kusikia tena Dickson, Dickson, dirisha linagongwa, alafu nasikia sauti ni ya babu. Nikasema labda baba amekuja usiku anataka kufunguliwa. Hiyo siku kumbe baba alikuwa ameshakuja, ila alikuja usiku kama saa 6 hakutujulisha, ila alipata kama emergency, gari iliharibika. Sisi hatukujua kama amekuja. Nikasikia tena sauti anagonga dirishani. Baadaye sauti ikabadilika ikawa kama ya yule mama, Dickson njoo, njoo. Nikawa najiuliza. Baadaye nikaamka pale kitandani kama sijitambui hivi, yaani mwili kama unaongozwa hivi. Nikaenda kufungua mlango wa chumbani kwangu, nikaanza kwenda hadi mlango wa kutoka nje. Nimefungua hivi mlango nikakuta watu wamekaa, walikuwa wamama kama watatu na baba mmoja, alafu na wafahamu wote wa huo mtaa, wamevaa nguo nyekundu na wanawake wamejifunga kwenye kifuani, wamejifunga vitambaa vyeusi. Walikuwa wanacheza, wakaanza Dickson njoo njoo. Nikawa nashangaa, ni akili sijaelewi, yaani akili kama
Yaani vile vitambaa ambavyo wanatumia waganga na wachawi.
Vile vyekundu na vyeusi. Nikawa sijaelewi pale, yaani akili inaongozwa tu. Baadaye nikaenda hadi pale walipo wenyewe, nikafika nikapiga magoti, yaani akili nahisi kama sijifahamu, sijielewi kabisa. Baadaye mmoja ni rafiki yake na yule mama wa mtaani kwetu akawa amekamata mdomo akaniachamisha hivi hapo, akanishika kabisa, akaachama hivi mdomo, akachukua kilizi akakiweka mdomoni kwangu, akachukua na kijiti kilikuwa huo mti alikuwa ameufunga kama mkia wa ng'ombe hivi na manyoya manyoya mengi, alafu akaanza kile kitu alichoniwekea kiilizi, akaanza kuchomeka kile kimti, anang'ang'aniza kiingie sasa, kiingie hadi nani tumboni. Sasa kile kikakwama hapa, akawa anang'ang'aniza na chuma ule mti ili kizame. Baadaye mimi akili kama ikarudi, nikaona mtu akashuka kama akashuka kutoka juu, yani kishindo hivi. Nikaangalia hivi, alikuwa amevaa vazi leupe, alafu ana mabawa hivi, mabawa anayapiga hivi yana nani hivi anapepea. Baadaye wale watu akawagusa tu na bawa lake, yani bawa moja akatanua hivi, akawagusa machoni kama wakaanza kupofuka, wakawa wanatapatapa hivi. Baada ya hapo akaja akanishika yule mtu akanishika hapa kwenye koo, akafanya hivi, kile kitu kikaanza kurudi. Baadaye sauti ikatoka, nikapiga kelele, baba akatoka ndani anakimbia. Akafika akaja kuniangalia akasema nini nini. Yule mtu akapotea, yule mwenye mabawa akapotea, na wale wote walikuwa
Hebu tueleze huyo mtu mwenye mabawa ambaye alikuja kukuokoa pale, kutoa ilizi ambayo yupo kwenye mdomoni, kwenye koo.
Ndio.
Alikuwa ni mtu wa namna gani? Umesema tu wenye mabawa, mabawa ya namna gani? Unaweza ukatuelezea kwa picha ambayo labda ulikuwa unaiona?
Yaani yale mabawa yalikuwa marefu hivi. Haya mabawa huku limoja lirefu na huku lirefu, alafu amevaa vazi leupe juu hadi chini, alafu alikuwa ni mdada, alafu uso wake sura haionekani, yani ni kama kuna mwanga, kama tuseme mwanga wa tochi ile nyeupe umefunika hadi usoni, sura haionekani vizuri.
Ulijuaje kama ni mdada na sura haionekani?
Maana yani nilivyomwangalia mikono yake ilikuwa yani ni milaini hivi, alafu ni mdada. Sasa alipopotea baba ndo akaja anakimbia, akafika akanishika hapo, nimelegea sijaelewi. Baadaye nikakitapika kile kiilizi chini.
Na baba alikiona kile kiilizi wakati unakitapika?
Alikiona. Baadaye baada ya kukitapika kile kiilizi nikawa nimepoteza fahamu huo usiku. Nakumbuka Walikuja kuniambia ilikuwa hiyo siku nilipozinduka, wakaniambia ilikuwaga saa 8. Kuanzia saa 8 hiyo nikawa nimepoteza fahamu, sijielewi, sizungumzi chochote, mwili hauna nguvu, nimelala tu chini natetemeka. Baadaye majirani wakaamka wote pale, wakawa wananiangalia wananiangalia, wakasema wanipeleke hospitali, lakini wakasema hapana. Akaja ni mwenyekiti, wakamuita mwenyekiti wa mtaa. Alikuwa ni mtu au tuseme ni mganga, ni mtu wa madawa madawa ya kienyeji,
Lakini pia ni mwenyekiti.
Akaanza kufanya fanya pale mambo yake ili mradi niamke. Baadaye akasema huyu mwacheni apumzike hadi kesho asubuhi. Nimekaa pale asubuhi ikafika, bado yani nikapata nafuu ya kukaa kama hivi, unapata muda wa kukaa, lakini nguvu kabisa, nguvu ile hata kufanya kazi, kama ushike hichi kitu, kama hata kikombe cha maji ukishike, nguvu ile haipo. Yani kukaa tu ila ile unakaa, lakini kuzungumza kama mtu anakuongelesha kuzungumza hamna. Wakaja hadi wale wadada ambao usiku walikuja wakawa waliniwekea ile hizi, nikawaona wakaja kunisalimia, nikawaangalia nikawakumbuka, lakini kama kumweleza mtu kwamba ndio hao, kila nikitaka kuongea pia kama sauti inabana kabisa hapa kwenye koo, kama kitu kinakaba, unashindwa kuzungumza. Nikitaka nikawaambia kwamba nileteeni kalamu niandike, nikitaka kuandika mkono unashindwa kuandika, yani unauona kama mzito, unatetemeka. Nikashindwa hata kuandika majina yao, kusema kwamba hawa hapa ndio walinifanyia, nikashindwa. Baadaye shangazi akaja akaniambiaje, hapa haupaswi kukaa, ngoja nikupeleke wapi kwangu, alafu Jumapili twende kanisani. Nipeleke kanisani. Akanichukua, ilikuwa Ijumaa, tukaenda tumekaa kwake hadi Jumamosi. Jumapili akanipeleka kanisani. Baada ya ibada kuisha, akamfuata mchungaji akamwambia, huyu hapa kijana hivi na hivi. Kijana akasema, yule mchungaji akasema haya njoo. Akaanza kuniombea pale, akaniombea akaniombea, baadaye akasema tamka, akasema Bwana Yesu. Nikaanza kusikia kama saa kutamka. Akazidi kuomba kuomba, akasema sema Bwana Yesu, nikatamka Bwana Yesu, sauti ikarudi. Baadaye tumeomba pale, sauti ikawa inatoka. Sasa akaniambia unaweza kuniambia waliofanya? Nikamuelezea, akaniambia sawa, kule usirudi. Nikasema sawa. Nikawa nakaa kwa shangazi pale, baba anakuja kunisalimia kwa shangazi pale, akaniambia nguo zako nitazileta zote na za shule ili uhamie kabisa ukae huku usirudi kule. Nikamwambia sawa. Nikawa nakaa kwa shangazi.
Ina maana kwenye kile kitendo ambacho cha washirikina wanakutaka kuwekea ile ilizi, mama yako wa kambo naye alikuwepo, alihusika au yeye hakuhusika kwenye hilo swala?
Ndio, ndio. Yani na yeye nahisi alikuwepo maana yani, ila yeye nilimuona alikuwa yeye amekaa pembeni na wale wenyewe ndio wanafanya kile kitu, yeye alikuwa pembeni. Sasa tumekaa pale kwa shangazi, naenda shule narudi, naenda shule, wakawa wananiona wale wamama wale wa jirani wale waliohusika wananiangalia, baadaye wanakaa kimya, nikiwasalimia hawaitikii. Na mimi nikasema sawa. Naenda shule, napita njia ile. Siku moja nikajisikia kama akili kanituma kwamba nenda ukachukue nguo zako. Kuna baadhi ya nguo baba alizisahau. Nikarudiko, alikuwa hayupo mtu yoyote, mama yule alikuwa hayupo, alikuwa nyumba tu iko peke yake. Nikafika ni funguo nilikuwa najua anapoweka, nikaingia nikachukua funguo ile nachukua kwamba nguo sasa niondoke, nikakanyaga tu hivi mlangoni kutoka, nikadondoka tena nikapoteza fahamu. Baadaye wapangaji wakampigia simu baba, akasema amekuja huko akadondoka, akaambia ngoja nije. Akaja yule mchungaji akampigia, akaja akanichukua akanipeleka kanisani akaniombea, nikaamka tena. Baadaye akaniambia usirudi tena kule, sema sawa. Tumekaa pale umepita kama mwezi nikiwa nasoma bado, nilikuwa kidato cha pili, naenda shule, ikafikia hatua shuleni unaona ubaoni, unaona yani ubaoni hauoni chochote, unaona mwanga mweupe tu. Nikaenda nikamfuata mwalimu wa darasa, nikamwambia yule mwalimu, mimi naona hivi darasani sioni chochote, naona ubaoni yani kama kuna tochi zinanimulika machoni.
Akaniambia hamna, hebu ukiona hiyo hali alafu nifuate tuongee. Nikakaa vile nikazidi kuendelea kuona zile ile hali. Baadaye nilivyomueleza nikaona ajali mwalimu wa darasa, nikaenda kwa headmaster. Nikafika nikamueleza headmaster, akaniambia kwani mazingira ya nyumbani kwenu unatoka yapoje? Nikamuelezea moja hadi mwisho, akasema da, una ndugu yako yoyote ambaye yuko nje ya mkoa huu? Akasemaje, labda dada yangu ameolewa Chato.
Dada yako yupi huyo ambaye ameolewa Chato? Yule ambaye alikwambia anaenda kufanya kazi za ndani?
Huyu aliyeendaga kufanya kazi za ndani alikuwa ameolewa Chato. Akaniambiaje, unaweza ukaongea naye alafu mimi nipo tayari kukupatia nani uhamisho, angalau kakae kule, naona labda itakusaidia kuliko kukaa huku na maadui zako, maana wanavyokuona unaendelea vizuri wanazidi kuumia. Nikamwambia sawa, ngoja niondoke. Akaniambia je, wewe ongea naye dada yako, akikubali ijia uhamisho. Nikasema sawa. Nikaa kweli pale nikaongea na dada na shemeji, akasema haina shida, njoo. Sikutaka hata kumwaga baba, nikaongea tu na headmaster, akaniambia sawa, nakupatia uhamisho huu hapa, nakutakia masomo mema, chochote kitachokuwa kinaendelea nijulishe. Akanipatia kama ni 50,000, akasema hii hapa itakusaidia mbeleni. Nikasema asante. Baba sikumwambia, nilipofika kule ndo nikamjulisha. Akasema sawa, kwa vile umeamua hivyo kwamba kwenda kule ndo utaona afadhali, sawa, mimi nakuombea tu masomo mema, tutakuwa tunaongea zaidi, nikipata muda nitakuja nikusalimie. Akasema haya. Nilipofika nikakaa siku ya tatu, Jumatatu nikapeleka sasa uhamisho ule kwa headmaster katika shule ile ambayo nilitaka kwenda. Nimepeleka pale uhamisho, headmaster yule akaniambia, mbona umekuja wewe peke yako, huna mzazi ambaye angekuja kukuripotisha hapa? Akasema hadi mzazi yuko mbali. Alafu headmaster yule wa kule alikuwa ameandika namba zake pale kwenye uhamisho, akampigia wakaongea, akamwambia mpokee huyo kijana ametoka huku, ana kiukweli mazingira yake sio mazuri, akamuelezea kwa ufupi. Yule headmaster akasema ah, sawa bana, sasa mimi siwezi nikapinga na nitakuwa nafanya dhambi kwa Mungu nikiacha kumpokea mtoto kama huyu. Mimi nampokea, karibu soma, chochote utachoona kwamba hakiko sawa nijulishe tu, tuone tunafanyaje. Akasema sawa. Haya, akanipeleka darasani, akanikabidhisha kwa wanafunzi. Akasema kwa hiyo shule rasmi utaanza lini? Nikamwambia nikikamilisha kushona sare alafu na madaftari mimi nitaanza, nahisi ile nitaanza Jumatatu. Akasema hadi sawa, karibu. Nikamwambia sawa. Nikaanza sasa kutafuta nani utaratibu wa kushona suruali. Nikashona pale, baadaye pale headmaster akasema inabidi uanze shule make wameanza wenzako kuna nini kusogea baadhi ya topic wanawahi, inabidi uwahi sasa, Max unajua mnatakiwa kufanya mtihani. Sawa. Nikaanza kwenda sasa shule, nimeenda shule, nimeenda shule, ile hali ya kuanza kuona ubaoni ikaanza kurudi, naanza kuona mwanga mweupe ubaoni. Nikasema nini, sikutaka kumwambia mtu yoyote, nikaona nikae tu kimya, make wataona kama kule tena ilikuwa hivi na huku tena. Nikasema hapana, ngoja tu nikae kimya, labda ni hali tu ya kawaida. Nikakaa kimya, sikumwambia hata headmaster, nikatulia, hata dada sikumwambia. Nikawa natokea hali ile inaniona, muda mwingine hadi unahisi kama ukiingia darasani unaona macho yanauma, nikawa nakaa tu nje, wanaingia darasani, mimi niko nje. Mwalimu ananiambia mbona upo nje? Namwambia naumwa kichwa. Akaniambia sawa, ukijisikia nafuu njoo darasani.